Habari yako ndugu msikilizaji wa simulizi yetu ya nyumba namba 13 katika chaneli yetu ya Simulizi Nova. Karibu enjoy katika sehemu ya 9 katika simulizi hii yenye visa na vimbwanga mbalimbali. Karibu na tunaendelea pale tulipoishia katika sehemu ya 8 ambapo kulikuwepo na mtoto mdogo anamlilia Adamu. Karibu sana, tuendelee, tusonge na sehemu ya 9.
Danieli akashtuka. Kwa nini uso wake umeharibiwa? Adamu akashika picha kwa mikono inayotetemeka. Sikuwahi kumuona mtoto huyu. Wakati huo huo, chini ya nyumba, Kapteni Hamisi aligonga sakafu kwa fimbo. Sehemu moja ilitoa sauti tofauti tofauti. Daktari Sofia akainama, akafuta vumbi. Kulikuwa na alama ile ile walioiona kwenye sanduku la siri, alama ya duara yenye mistari mitatu. Hamisi akasema, hapa ndipo ulipo. Adamu na Danieli walishuka haraka. Adamu akaweka pete yake juu ya alama, haikufunguka. Akaweka kisanduku cha kwanza, haikufunguka. Akaweka kisanduku cha pili, kimya. Kisha mwanga wa bluu ukaunganisha pete na visanduku vyote viwili. Sauti ya kike ikasikika kutoka chini ya sakafu.
Vitambulisho vimethibitishwa. Mrithi amewasili.
Nyumba nzima ikaanza kutikisika. Sakafu ikapasuka taratibu. Vumbi likapaa juu na katikati ya sebule. Ngazi za mawe zilianza kujitokeza zikielekea chini ya ardhi. Lakini kabla mtu yeyote hajashuka, duma akaanza kunguruma kwa ukali. Kutoka kwenye giza la handaki ilisikika sauti ya hatua za miguu. Si hatua za mtu mmoja, bali za watu wengi. Kapteni Hamisi akainua bastola yake. Danieli akawasha tochi. Adamu akavuta pumzi ndefu. Kisha sauti ya mtoto mdogo ikasikika kutoka ndani ya handaki.
Adamu, kwa nini umechelewa?
Ukumbi mzima ukatulia, kwa sababu sauti hiyo ilikuwa ya mtoto, lakini hakuna mtoto aliyepaswa kuwa chini ya nyumba namba 13. Ukimya mzito ulitanda ndani ya nyumba namba 13. Hakuna aliyethubutu kushuka ngazi zile za mawe. Sauti ya mtoto ilisikika tena.
Adamu, nimekuwa nikikusubiri.
Adamu alitetemeka. Huyu ni nani? Hakukuwa na jibu. Kapteni Hamisi akamshika bega. Usikubali sauti ikutawale. Kumbuka mahali hapa pamejaa mitego. Danieli akawasha tochi yake yenye mwanga mkali. Nitashuka kwanza. Hapana, Adamu akamzuia. Hii ni safari yangu. Amina akashika mkono wa Adamu. Na sasa ni safari yetu. Adamu akamtazama kwa sekunde chache, kisha akatikisa kichwa. Tushuke pamoja. Ngazi zilikuwa ndefu kuliko walivyotarajia. Kadri walivyoshuka, hewa ilizidi kuwa ya baridi. Ukuta wa mawe ulikuwa umejaa alama za ajabu zilizochongwa zamani sana. Daktari Safia alizitazama kwa makini. Hizi si alama za ushirikina. Basi ni nini? Mzee Salum akauliza. Ni mfumo wa asili wa mawasiliano. Baraka alikuwa akiutumia kuacha ujumbe kwa watu aliowaamini. Danieli akaangaza ukuta. Kati ya hizo alama kulikuwa na mshale ulioelekeza kushoto. Chini kuliandikwa kwa herufi zilizofifia. Ukweli huanzia pale hofu inapoisha. Adamu akausoma polepole, kisha akaendelea mbele. Walifika kwenye ukumbi mkubwa wa chini ya ardhi. Katikati yake kulikuwa na kisima kikubwa kilichofunikwa na kifuniko cha chuma. Pembeni kulikuwa na makabati ya zamani, meza na taa za mafuta zilizokuwa zimezimika. Lakini jambo lililowashangaza zaidi, kulikuwa na vumbi kila mahali, isipokuwa njia moja. Njia hiyo ilikuwa safi, kana kwamba mtu alikuwa amepita hapo muda mfupi uliopita. Danieli akainama. Nyayo ni za ukubwa wa mtu mzima. Ako mbele yetu. Mlango wa chuma nyuma yao ukajifunga wenyewe. Amina akashtuka. Tumenaswa! Kapteni Hamisi akaenda kuufungua, ukagoma. Tutatafuta njia nyingine. Lakini kabla hajafanya chochote, taa za mafuta zilizokuwa ukutani ziliwaka moja baada ya nyingine. Mwanga wa njano ukaangaza ukumbi mzima, na ukutani kulikuwa na maandishi makubwa yaliyochorwa kwa rangi nyeusi. Karibu nyumbani, walinzi wapya wa nyumba namba 13. Adamu akakunja uso. Walinzi? Daktari Sofia akatikisa kichwa. Baraka hakuwahi kutaka mtu amiliki siri hii. Alitaka ilindwe.
Mzee Salum alisogea karibu na kisima, akaangaza ndani kwa tochi. Hakukuwa na maji. Badala yake kulikuwa na ngazi za chuma zikishuka chini zaidi. Danieli akashangaa. Kuna kiwango kingine. Kapteni Hamisi akavuta pumzi. Baraka, ulikuwa umeficha nini? Ghafla kicheko kidogo cha mtoto kilisikika tena. Safari hii ilikuwa karibu sana. Duma akaanza kubweka kwa nguvu. Adamu akageuka haraka. Mwisho wa ukumbi kulisimama kivuli kidogo. Kilikuwa kimevaa nguo nyeupe zilizochakaa. Uso wake haukuonekana vizuri. Kilinyanyua mkono wake polepole. Kisha kikasema kwa sauti tulivu, "Msiogope. Nimekuja kuwaonyesha njia." Lakini kabla Adamu hajapiga hatua, kivuli hicho kilitoweka ghafla gizani. Sauti nzito ya mwanaume mwenye koti jeusi ikasikika kupitia spika zilizofichwa. "Hongereni, mmeingia sehemu ambayo hakuna aliyewahi kutoka akiwa yule yule." Ukumbi mzima ukaanza kutikisika na kisima cha katikati kikaanza kufunguka taratibu. Kifuniko cha chuma kilianza kusogea taratibu. Kelele yake ilisikika ndani ya ukumbi mzima. Duma alisimama mbele ya Adamu akiendelea kunguruma, kana kwamba alihisi hatari ambayo binadamu hakuiona. Adamu akashika tochi yake kwa nguvu. Hakuna aliyeshuka peke yake. Kapteni Hamisi akatikisa kichwa. Sasa tunatembea kama timu. Kifuniko kiliposogea kabisa, ngazi za mviringo zilionekana zikishuka kuelekea gizani. Lakini tofauti na handaki la awali, kulikuwa na mwanga hafifu wa kijani ukitoka chini. Danieli akakunja uso. Hakuna umeme. Basi mwanga huu unatoka wapi? Daktari Sofia akajibu, huenda ni taa za zamani zinazotumia gesi. Mzee Salum akatikisa kichwa. Au kuna mtu bado anaishi hapa? Maneno haya yaliyofanya watu wanyamaze. Adamu akashuka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kisha watu wakaanza kushuka. Kadri walivyozidi kwenda chini, ukuta ulianza kubadilika. Mawe ya zamani yalitoweka. Badala yake kulikuwa na kuta zilizojengwa kwa ustadi wa hali ya juu, kana kwamba sehemu hiyo ilijengwa kwa siri na watu waliokuwa na maarifa makubwa. Amina akagusa ukuta. Hapa si kama sehemu nyingine. Kapteni Hamisi akajibu, kwa sababu hii ndio sehemu halisi ya nyumba namba 13. Walipofika mwisho wa ngazi, walijikuta ndani ya ukumbi mkubwa wa duara. Katikati yake kulikuwa na meza ya mawe. Juu ya meza kulikuwa na kitabu kikubwa kilichofungwa kwa ngozi. Hakukuwa na vumbi juu yake, kana kwamba mtu alikuwa amekigusa muda mfupi uliopita. Adamu akakisogelea, lakini kabla hajakigusa, Duma akabweka kwa nguvu. Danieli akamulika upande wa pili. Kulikuwa na waya mwembamba uliovuka sakafu. Mtego! Adamu akaurudisha mguu wake. Sekunde chache baadaye, kutoka kwenye dari, mishale kadhaa ilifyatuka kwa kasi. Mishale ikagonga ukuta wa pili. Amina akavuta pumzi.
Tungekufa.
Kapteni Hamisi akatabasamu kidogo. Baraka aliweka mitego kwa watu wasiostahili kufika hapa. Danieli akaanza kuchunguza sakafu. Baada ya dakika chache akasema, kuna njia salama. Aliwaongoza hatua kwa hatua, mbele, kulia, kushoto, hatimaye akafika kwenye meza ya mawe. Adamu akaweka mkono wake juu ya kitabu. Hakukutokea chochote. Akalifungua polepole. Ukurasa wa kwanza ulikuwa na maneno machache tu. Kama unasoma kitabu hiki, umefika mbali kuliko nilivyowahi kutumaini. Chini yake kulikuwa na sahihi, Baraka. Adamu akatabasamu kwa huzuni. Ni maandishi ya baba yangu. Alipogeuza ukurasa hakukuwa na maandishi, ulikuwa mtupu. Ukurasa wa pili pia ulikuwa mtupu na watatu. Danieli akashangaa. Kitabu hakina maandishi. Daktari Sofia akatazama kwa makini. Hapana, kuna siri. Akataka kusema lakini ghafla taa zote zilizokuwa ukutani zikazimika. Giza nene likatawala. Amina akamshika Adamu mkono. Usiondoke. Kimya kilitanda. Kisha sauti ya hatua nzito zikaanza kusikika. Hazikuwa hatua za mtoto, hazikuwa za mtu anayekimbia. Zilikuwa za mtu aliyekuwa anatembea taratibu, akiwa na uhakika kwamba hakuna atakayemzuia. Kapteni Hamisi akaelekeza bastola gizani. Nani huko? Hakuna aliyejibu. Badala yake sauti ile nzito ikasema, Baraka aliamini siku moja mrithi wake angefika, lakini hakuwahi kuniambia kwamba angekuja na watu wengi. Mwanga mmoja mdogo ukawaka upande wa pili wa ukumbi, ukamwangazia mtu mmoja aliyesimama. Alikuwa amevaa joho refu la kijivu. Uso wake ulifunikwa na kinyago cha mbao. Mkononi alikuwa ameshika ufunguo mkubwa wa chuma. Hakufanana na mtu mwenye koti jeusi.
Hakufanana na walinzi waliowahi kuwaona. Adamu akamuuliza, "Wewe ni nani?" Mtu huyo akainamisha kichwa, kisha akajibu kwa sauti tulivu, "Mimi si adui yako, lakini pia si rafiki yako. Mimi ni mlinzi wa mwisho." Ukumbi mzima ukatulia. Mwanga mdogo wa taa moja ulimulika yule mtu aliyevaa joho la kijivu. Kinyago chake cha mbao kilifunika uso wote. Hakuna aliyeweza kutambua umri wake wala sura yake. Mkononi alishikilia ufunguo mkubwa wa chuma uliokuwa umechakaa kwa miaka. Kapteni Hamisi akanyosha bastola. "Usisogee." Yule mtu hakutetereka. Badala yake akasema kwa sauti tulivu, "Bastola yako ina risasi 6, lakini hakuna hata mmoja itakayobadili ukweli." Hamisi akashtuka. Huyu ananijuaje? Mlinzi wa mwisho akamwangalia. Na kujua kuliko unavyojijua. Adamu akapiga hatua moja mbele. Umetusubiri? Ndiyo. Kwa muda gani? Mlinzi akatazama dari ya ukumbi. Miaka 25. Baraka aliniambia siku moja mwanawake angerudi. Adamu akameza mate. Ulikuwa rafiki yake? Mlinzi akatikisa kichwa. Hapana. Nilikuwa mtu aliyemkosea. Ukimya mzito ukatawala. Danieli akaendelea kuchunguza mazingira. Akaona nguzo nne kubwa zilizozunguka ukumbi. Kila nguzo ilikuwa na alama tofauti: jua, mwezi, mti na jicho. Danieli akanong'ona, hizi si mapambo, ni sehemu ya mfumo. Daktari Sofia akamsikia, akatabasamu. Mmeanza kufikiria kama Baraka. Mlinzi wa mwisho akasogelea kwenye meza ya mawe, akaweka ule ufunguo mkubwa juu yake. Ufunguo ukaanza kutoa mwanga hafifu wa bluu. Kisha kitabu kile cha ngozi kilianza kufunguka chenyewe. Kurasa zake zikaanza kupeperuka kwa kasi, zikasimama kwenye ukurasa mmoja. Safari hii maandishi yakaanza kujitokeza polepole, kana kwamba yalikuwa yamefichwa ndani ya karatasi. Adamu akasoma kwa sauti, mtu anayelinda siri kwa hofu huishia kuwa mfungwa wake. Chini yake kulikuwa na mstari mwingine: mlango wa kwanza hufunguliwa kwa urithi, wa pili kwa uaminifu, wa tatu. Maandishi yakafifia kabla sentensi haijakamilika. Amina akashangaa, yamepotea? Mlinzi wa mwisho akajibu, hayajapotea. Kitabu hiki hufunua ukweli kulingana na anayekisoma. Duma akaanza kubweka kuelekea kona ya ukumbi. Danieli akaangaza kwa tochi. Kulikuwa na mlango mdogo wa chuma uliokuwa umeachwa wazi kidogo, na nyuma yake kulionekana mwanga wa tochi. Kapteni Hamisi akakunja uso. Kuna mtu mwingine. Mlinzi wa mwisho amefika mapema kuliko nilivyotarajia. Nani? Adamu akauliza. Mlinzi hakujibu. Badala yake akachukua ule ufunguo wa chuma, akampa Adamu. Chukua. Adamu akasita. Kwa nini mimi? Kwa sababu kuanzia sasa si mimi tena nitakayelinda mlango huu, ni wewe. Adamu aliposhika ufunguo, ukumbi mzima ukaanza kutikisika. Nguzo nne zikaanza kung'aa kwa mpangilio. Kwanza jua, kisha mwezi, alafu mti. Lakini alama ya jicho haikuwaka. Badala yake ikatoa sauti ya onyo. Daktari Sofia akapanua macho. Hapana, hatuko wote. Danieli akashangaa, una maana gani? Daktari Sofia akasema kwa sauti ya hofu, alama ya jicho huwaka tu ikiwa walinzi wote waliokusudiwa wamefika. Adamu akatazama kila mmoja aliyekuwa pamoja naye. Walikuwepo wote: Amina, Adamu, Kapteni Hamisi, Mzee Salum, Daktari Safia na Duma. Basi nani anakosekana? Kabla mtu yeyote hajajibu, sauti ya makofi ilisikika kutoka gizani. Wote wakageuka. Kutoka kwenye mlango wa chuma alitokea yule mwanamume mwenye koti jeusi. Safari ya kuficha uso wake wa kweli, lakini kabla ya mwanga haujamfikia vizuri, alitabasamu na kusema, mlikuwa mnanisubiri, lakini mmesahau jambo moja. Mlinzi wa saba tayari yupo ndani ya chumba hiki. Ukumbi ukatulia. Kila mmoja akaanza kumtazama mwenzake. Kwa mara nyingine, shaka ikaingia kati yao. Kimya kizito kilitanda ndani ya ukumbi wa mawe. Hakuna aliyethubutu kusema neno. Maneno ya yule mwanaume mwenye koti jeusi yalikuwa bado yakizunguka akilini mwa kila mmoja. Mlinzi wa saba tayari upo ndani ya chumba hiki. Adamu akatazama wote mmoja baada ya mwingine. Kapteni Hamisi, Dr. Sofia, Danieli, Amina, Mzee Salum na Duma. Kati yetu ni nani? Mlinzi wa mwisho akapiga hatua mbele. Hicho ndicho alichotaka. Kipi? Kipi? Mwanze kutuhumiana. Danieli akakunja uso. Una uhakika? Mlinzi wa mwisho akatikisa kichwa.